Katika maonyesho ya viwanda na biashara pamoja na kongamano kuu la uwekezaji lililofanyika mkoani Pwani wilaya ya Kibaha, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda nchini akimwakilisha mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika maonyesho hayo ya viwanda na biashara pamoja na kongamano kuu la uwekezaji. Aidha, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda akisisitiza uwekezaji wa viwanda ili kukuza uchumi wa nchi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na wote wanaomsaidia, tuko bega kwa bega, hasa baada ya kutambua umuhimu wa viwanda katika kujenga uchumi wa nchi. Tutahakikisha kuwa changamoto zote zinapatiwa ufumbuzi. Taasisi ambazo zinahusika na udhibiti, hamna nafasi tena ya kusingizia vitasa vya sheria au kanuni mbalimbali zinazosababisha kutoa usumbufu wa aina yoyote ile kwa wafanyabiashara wetu au wawekezaji wetu katika maeneo yote. Lakini vile vile niwaombe kwa upande wangu TBS na NEMC, nyinyi mko kama bango kwa sababu ndio mnasimamia viwango, lakini pia mmepewa dhamana ya kusimamia mazingira. Lakini hiyo isiwe ndio kisababisho cha kutokutoa huduma stahiki kwa hawa wawekezaji. Haiwezekani tuhamasishe uwekezaji halafu wakati huo tuwe ni kikwazo kwa hawa wawekezaji.
Katika maonyesho hayo, Mkuu wa Mkoa wa Pwani Mheshimiwa Evarist Ndikilo amewakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara katika maonyesho mkoani humo.
Ni kuvutia wawekezaji wapya kuja kuwekeza katika mkoa wa Pwani. Nichukue fursa hii kufahamisha kwamba kutakuwa na ujumbe wa viongozi watano kutoka jimbo la Hebei nchini China, na pia tunatarajia kuwa na ujumbe wa watu watatu kutoka kampuni ya Esmed Electric kutoka nchini Misri. Kampuni hii ni kampuni ile pia ambayo inajenga bwawa letu kubwa la Nyerere katika mto Rufiji. Hao wote watashiriki pia katika maonyesho haya, lakini pia kongamano la uwekezaji katika mkoa wetu wa Pwani. Basi tunaona namna ambavyo kama mkoa tumehamasisha na kama baadhi ya nchi na baadhi ya makampuni kutoka nje ya mkoa wetu yamekuja kuja kuangalia fursa mbalimbali.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, ni mimi Agustino Simon, Kreal Online TV.